Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na vita nzito ambayo imeweza kutokea kati ya MIRIAM Odemba na GIGYMONEY. Sasa MIRIAM Odemba bwana anasema kuna wimbo ambao GIGYMONEY ameweza kumuibia, wimbo fulani hivi ambao anakuwa na upromote sana sasa hivi. So GIGYMONEY naye bwana, baada ya kupata zile taarifa amesikitika sana. So GIGYMONEY naye akabidi amjibu. Baada ya GIGYMONEY kuwa amemjibu, MIRIAM Odemba naye akamjibu. Kwa hiyo ni vita vita mra. Unajua zile. MIRIAM Odemba tunafahamu sasa hivi naye pia anafanya muziki, ajapokuwa anafanya pia na mambo haya ya fashion na nini, lakini pia ni mwanamuziki. Unaona bwana, na kuna interview moja hivi ambayo nimetoka kusikiliza pia. MIRIAM Odemba ameweza kukanusha zile skendo za yeye kuwa anatoka na zile skendo za yeye anatoka na Ibra. MIRIAM Odemba ameweza kukataa hilo. Amesema kwamba yeye atoke na Ibra bali kuna project ambayo inakuja soon. Kwa hiyo aliamua tu kufanya hivyo ili kuwateka wale watu ambao wana rika la Ibra. Unaona bwana, na wale mashabiki pia wa Ibra, kwa sababu alikuwa anaenda kufanya muziki kwa maana yake lazima atafute fans, lazima atafute mashabiki, na mashabiki wengi sasa hivi wapo rika hilo la Ibra. Kwa ikaamua ikabidi ajivike ngozi ya kwamba yeye bwana anatoka na Ibra, lakini si kweli. Lengo lake lilikuwa tu ni kupata mafans. Wacha nikusikilizishe kidogo hiyo interview, alafu nije nikuambie pia kitu gani ambacho kinaendelea kati ya MIRIAM Odemba pamoja na GIGYMONEY. Hapa hiyo interview yenyewe ni acha nikutafutie hapa. Mweza kuipost hapa muda si mrefu. Hii hapa anasema hivi.
Kama vile nilivyosema, okay, now I'm dating Ibra. Mimi nisema I'm dating Ibra, mimi nipate attention ya watoto kama Ibra. Unaona? Sasa inabidi sasa na sisi tutumie kiakili cha utu uzima ili kujiongeza, muziki nao uende. Lakini nisingependa iwe hivyo. Yaani inatakiwa kwa kweli tu change. So mtu sasa unaingia sasa kwenye mtoto kabisa, sasa unasema I'm dating Ibra man.
So hiyo ilikuwa ni interview ya MIRIAM Odemba. Sasa wacha twende kwenye bifu ambalo sasa hivi bwana limeweza kutokea baada ya MIRIAM kuwa amesema kwamba ameibiwa wimbo na GIGYMONEY. GIGYMONEY amekuja na kumjibu na kumwambia hivi.
MIRIAM Odemba. Sijui ni Maria, na naita MIRIAM, ni Mariamu. MIRIAM Odemba. Hivi yeye ni mtu mzima sana. Mimi ni mtoto mdogo sana. Alafu kuna vitu akivifanya atumia IQ yake anavyoongea na media. Anaongea na mtu ambaye akiweka video yake hapa na hapa, mimi na milioni na 3,000. Sio, unaelewa? So she just trying to use my name to get attention, lakini it's not fair. That doesn't make sense. Inabidi atumie akili. Alafu mimi nyimbo nimeilipia ile, mtu kaniandikia na nimekaa naye from the scratch. Ni mtu mzima, naomba nirudie, muheshimu hilo. Kwa umri na uzee vinaambatana na utoto. She must be a baby. Baby, I'm sorry, you need to check your IQ. I'm Gigi though. I can't steal from her. Bora nimwibia hata nani huko mapiano. Namuibia hivi kaanza kuimba lini? Si juzi. Ni mrefu kuliko boyfriend wake, angalia tu akili. Na Maria.
Do, hatari kweli kweli. So huo ni ujumbe kutoka kwa GIGYMONEY kwa MIRIAM Odemba, ambapo yeye anasema haitwi MIRIAM, anaitwa Mariam. Sasa kwenye page ya Instagram ya MIRIAM Odemba ukipita sasa hivi baada ya GIGYMONEY kuwa amemjibu MIRIAM Odemba, utakuta hapa pia MIRIAM kaweza kuposti tu video yake, alafu anakuja kusema kwamba naitwa MIRIAM Odemba. Unaona bwana, so hapa ni kama MIRIAM anaye ameweza kumjibu GIGYMONEY kwamba si tu MIRIAM kama ambavyo nataka kuwaaminisha watu, ila mimi naitwa si tu MIRIAM bali mimi naitwa MIRIAM. Sasa baada ya MIRIAM Odemba kuwa amesema mimi naitwa MIRIAM Odemba, kuna shabiki hapa ambaye amekuja na kusema kwamba kuna dada nasikia kwenye duka la Mangi, kwamba kuna dada akasikika kwenye duka la Mangi anakuita MIRIAM. Huyu akaja akasema mlevi yule. Huyu akaja akasema kwamba umejuaje ni mlevi? Maana alikuwa akashika cha ukali. Huyu akaja pia akasema kwamba ni MIRIAM na sio MIRIAM.
Anasema shida mmezoea kukaa uswahilini sana hadi kutamka Miriamu mmeshindwa. Mariamu akaja akasema kwamba yani inabidi nimfundishe kuita jina langu. Mimi sio Miliam na wala Mariam, naitwa Miriam Odemba. Yakaja akasema sio Mariamu tena. Miriamu akaja akasema kwamba walevi ndo wakilewa pombe zao wanatamka hivyo, lakini ukiwa na akili zako timamu huwezi. Yakaja akasema pia kwamba Miriamu we, na wewe umeshakuwa mzee, unaanza kuwaingilia watoto tena maslahi queen wa zamani, hamkupata hela, mnaanza kutafuta fame uzeeni, pumbavu kabisa. Huyo mwingine akaja akasema kwamba hapana bwana, nasikia unaitwa Mariamu Odemba, ni GIGYMONEY Voice. Akaja akasema Mariamu wetu, kasa kwamba Gigi akasema unaitwa Mariamu, sasa kwamba sio Mariamu tena. Huyo akaja akasema kwamba uzee bwana haubishagi hodi. Naona sasa hivi Miriamu kashakuwa mzee. Sasa kwa Juma Lokole hapa pia amekuja kupost hiyo taarifa na interview ya GIGYMONEY, alafu nakuja kusema kwamba du, dada kayakanyaga, dada kayakanyaga. Manake Miriam Odemba eti Mariamu, na mimi nimeanza kuita Mariamu nije nichambwe. So anasema Miriam Odemba kayakanyaga Juma Lokole. Yakaja akasema mpumbavu huyu, usimsikilize akili asikuumize akili baby. GIGYMONEY. Kwa sababu kwamba Gigi hajawahi kukwepesha wala ile ya kumsema mtu pembeni. Yeye ukiyakanyaga muda huo huo anatema nyongo. Yakaja akasema kwamba mrefu kuliko eti boyfriend wake du. Kwa sababu kwamba kwani Miriam Odemba anasemaje? Anasema kwamba msamee bure GIGYMONEY, ukubwa unakuja na mengi. Mie uzee wangu nafikiria mambo ya Breaking Bad. Anasema kwamba mwe sijui niimbe ama nilime bangi. Yakaja akasema kwamba boyfriend wake kahusikaje hapo jamani, mbona GIGYMONEY anachamba mpaka anachamba tena.